Karibu na mheshimiwa mteja, kama unavyoona tu katika banda hili la maonyesho ya Nane Nane Morogoro, kama unavyoziona hizi mashine za kukamua ni maziwa ya ng'ombe,
Wewe namkamua mwenyewe ng'ombe.
Inamkamua mwenyewe kama unavyoiona kwamba unachukua hizi chuchu namna hiyo. Kwa hiyo unakwenda unamweka kule chini kwenye ng'ombe, zeni anakamua. Ng'ombe mmoja anatumia dakika 5 kukamua na kadhalika.
Na maziwa yakiisha nitajuaje labda ng'ombe imeishiwa maziwa?
Swali zuri sana. Ukiangalia hizi pipe kama unazoona hapa kwamba huwa zinaonyesha moja kwa moja kwamba maziwa yanakwenda vipi, na kama yameisha utaona hapa haionekani kabisa, kwamba ina maana tayari ng'ombe huyo ameshamaliza. Hivyo itakulazimu utakwenda utazima pale switch yako, na baada ya sekunde 5 basi chuchu hizi zitashuka chini kwenye ng'ombe na tayari unaendelea kuleta ng'ombe mwingine.
Imetokea nimejisahau sasa ndani ya dakika 5.
Haitaweza kwa sababu lazima itaacha, kwa sababu ikishafika stage imemaliza, lazima hizi chuchu lazima itashuka chini. Pia vile vile ukiangalia tunayo nyingine hii hapa. Hii tumerahisisha kwa mkulima ambaye yuko kijijini lakini hana umeme, atafanyaje? Kwa hiyo tukasema si vyema kwamba kama mtu anahitaji lakini hawezi, lazima tutachukua mashine hii ambayo inatumia petrol engine ili kumwezesha kwamba akafanya shughuli zake kwa urahisi zaidi.
Mfano, hii ina uwezo kuchukua lita ngapi hizo?
Hii tanki yake inachukua lita 50.
Lita 50.
Lita 50. Kwa hiyo kama unavyoziona zote hizi tenki inachukua lita 50, lakini ufanyaji wa kazi upo tofauti kulingana na mazingira kama unavyoyaona. Lakini kila ng'ombe huwa anakamuliwa kutokana na jinsi ambavyo wewe utakavyomseti. Ni rahisi sana kuitumia.
Na hii hapa?
Hii hapa pia ni wa ng'ombe wawili.
Ng'ombe wawili.
Ng'ombe wawili kwa pamoja, kama unaona chuchu, kama ukichukua hii chuchu sawa, na hiyo chuchu chukua moja hapo, chuchu chukua chuchu moja hapo. Kwa hiyo uangalie jinsi gani ilivyokuwa rahisi zaidi kama unavyoiona. Kwa hiyo ng'ombe mmoja unakaa pale, mnakuwa watu wawili. Unaweka kwenye chuchu moja na nyingine kwenye chuchu.
Ina maana hii ina uwezo wa kukamua ng'ombe wawili kwa wakati mmoja.
Yeah. Kwa wakati mmoja, kwa muda wa dakika 5 tu.
Nimeshangaa nikajua labda ng'ombe wawili kimaliza.
Yeah. Na lazima utaangalia hapa maziwa yanapotoka, atakuja atakuonesha hapa ili uone kwamba ni jinsi gani maziwa yanapokwenda kwenye tenki yako.
Sawa sawa, hapo sasa nimeshakuelewa.
Eh. Faida moja hapo hizi mashine ni kwamba wewe unapata fursa ya kufanya shughuli zako zingine, kwa sababu hutakuwa na muda wa kufanya kazi yako nyingine. Kwamba yenyewe ukishaiwasha ukaipachika kwenye chuchu inaendelea kukamua na huku unaendelea kufanya shughuli zako zingine, kwa sababu huna haja kukaa kuisubiria inafanya kazi. Ikishamaliza yenyewe itakuonyesha maziwa yamekata, then utaizima, utaitoa.
Kwa hiyo nikiwa mfano labda na ng'ombe 30 nataka nikamue.
Yeah.
Naweza nikatumia kwa muda gani?
Kila ng'ombe mmoja kama tunasema ng'ombe wawili ukamuliwa kwa dakika 5. Sawa la msemo unaosema watu mayai moja huwa yanachemka kwa dakika 100. Je, mayai mawili yanachemka kwa ngapi? Kwa hiyo dakika zile zile.
Ah, sawa.
Pia kama unavyoiona mheshimiwa, hapa tunao mashine nyingine hii hapa ambayo ni ya ng'ombe wawili, lakini hii tumerahisisha kwa yule mkulima ambaye hana umeme na anahitaji mashine hii kivijijini, let's say. Kwa hiyo lazima tutamkabidhi mashine hii ambayo itatumia petrol engine ili iweze kumrahisishia shughuli zake katika shughuli za ukamuaji maziwa.
Na hii saa
Hiyo special kwa kuonesha kwamba pressure, kwa maana ng'ombe kama atakuwa anaumia, kwa kuna mshale unaonyesha hapa 0.4. Hii umrahisishia wewe au ng'ombe kutazama kwamba kama ng'ombe anaumia, ina maana utapunguza. Kuna system tunao pale nyuma ambao utapita pale utaipunguza, zaidi itakaa iko sawa.
Na hizi koki zinakuwa kwa ajili ya nini?
Hizi koki kwa mfano una ng'ombe mmoja let's say. Kwa hiyo kama huwezi kukamua ng'ombe wawili